Kaunti ya Mombasa.
Naam, kulingana na familia yake, juhudi za kumwokoa hazikufua dafu kwani hakukuwa na mlinzi wa kidimbwi.
Na waziri wa elimu kaunti ya Mombasa amewataka wanaomiliki vidimbwi kufuata sheria hasa msimu huu wa likizo.
Na Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Familia hii ilifika hapa kuogelea Ijumaa saa 10 jioni baada ya kukamilika kwa muhula wa pili. Saa 1 baadaye mtoto wa miaka 3 alikufa maji akiogelea katika kidimbwi cha Mvita Comprehensive School.
The place ukiangalia there's no demarcation lines, pale ni deep sana. Mtoto mahali ya watoto, mahali ya kuonesha alama ya mahali ya watoto wanaingilia. Yani ukiangalia the place ni mahali ambayo iko danger.
Maafisa wa DCI wameanzisha uchunguzi huku familia hii ikililia haki. Waziri wa elimu kaunti Mombasa Mbarawi Kame akisema visa hivi vimeongezeka hasa wakati wa likizo. Kufikia sasa watoto 4 wamefariki.
Takriban katika swimming pool kama hii ni incident ya pili au incident ya tatu kutokea katika mahala kama pale. Pia tulipata incident kama hii ya mtoto kufariki katika swimming pool pale Buxton House, tukapata incident kama hii upande wa Nyali. Ikiwa swimming pool kama hizi zitakuwa zimeundwa kuwe katika mitaa yetu, kuwe na child care friendly, lakini sasa zimekuwa ndio makaburi ya watoto wetu.
Ni mbaya sana, kila siku swimming pool zetu ziwe kaburi za watoto wetu. So mimi nahimiza tu kwa idara ya KDCI wachukue hatua kali na wafanye serious investigation kuhusu hii incident, na hatutaki ilale, hatutaki ifanywe shoddy work.
Polisi wamewataka wamiliki wa vidimbwi kuwa waangalifu. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.
Na mtazamaji, ni pole kwa ndugu jamaa na marafiki. Tutarudi na mengi baada ya muda usio mrefu.